Na yule kule pia anaitwa Naisa, akaniambia dada, hapo ushatapeliwa. Alivyoniambia vile, kama alinivunja moyo. Ndio akaniambia niende kwenye ofisi ya Riverside. Nilipofika ofisi ya Riverside, na yeye pia akaniambia umetapeliwa. Hapa mimi na maisha magumu, ndugu zangu wananitegemea, mama yangu na watoto pia.
Kuna vitu vinavyoendelea mitandaoni kwamba tumetangaza nafasi za kazi, ila kwa kampuni ya Tilisho haijatangaza nafasi za kazi. Kwa hiyo watu wawe makini, na kuna message zinaenda sehemu nyingi sana, zinaenda kwenye magrupu, wanaforwardiana, wanaambiwa kwamba Tilisho imetoa nafasi za kazi. Kwa hiyo mimi nipende kuwapa angalizo, Tilisho haina nafasi za kazi ambazo imetangaza. Kwa hiyo naomba watu wawe makini na kinachoendelea. Kwa hiyo ni vijana tu ambao wako mitandaoni wanaamua kufanya hivyo ili waibie watu. Hii kesi nimeipata hasa watu wanakuja kutoka Dodoma, wanatoka Mwanza, wanatoka Kigoma, wanatoka Arusha. Asubuhi unawakuta wameshafika ofisini, wamekuja na mabegi, wameambiwa kwamba tayari wafike kwa ajili ya kupewa ajira. Kwa sasa ukifika ofisini unaona watu tayari wameshafika ofisini na kila kitu wanaambiwa kwamba watapewa uniform, watapewa hiki. Sasa kile kitu kinakuwa kinashangaza kampuni kwamba hii imetokeaje na sisi hatujashangaza nafasi za kazi. Kwa hiyo kwa asta hii nikaona ni afadhali niwape taarifa ili hichi kitu kisiendelee. So tunapata watu zaidi ya 10 mpaka 5 na kuendelea. Mimi nipende kuambia serikali kwamba hususan TCRA na polisi itusaidie sisi kuwafuatilia hawa watu ili waache kutapeli watu kwa njia ya mtandao ili wasirudie tena.
Kuhusu utapeli mimi pia nimekutana nazo, napigiwa simu sana tena, kama mimi napigiwa simu sana sana. Basi watu wakishatengeneza ile tangazo hivyo, nakuta kwa watu ambao watu wananifuatilia sana, mtu ananitumia DM, nazo DM nyingi, nahisi hili tangazo ni kweli, namwambia hapana, sio kweli, ni fake account. Na watu wanatumia picha zangu kwa sababu vile ninavyo trend, wanaona na trend nafanya kazi kwao, na wale wanaotapeliwa wanavutiwa, mbona kama Nice anafanya 1 2 3 na ana trend sana, mbona kama kampuni yani iko juu sana, nao wanakuwa wanatamani kufanya kazi Tilisho. Alafu ukiangalia watu wanavyohojiwa, hata watapeli pesa nyingi, yani wanamtapeli mtu 50,000, 30,000 hivyo, na mtu anayetapeli mimi nahisi hawazidi hata watano, yani ni mtu mmoja, wawili au watatu. Na kama kiko kama kikundi cha watu, maana mtu anaweza kukwambia nimetuma pesa kwenye namba hii, ile ile namba haipatikani, anamtafuta tena kwa namba nyingine, akimtafuta tena tuma pesa huku hivyo. Yani utapeli ni mwingi na unafanyika kwa sababu watu wanavutiwa tu the way mimi ninavyofanya kazi, kampuni vile iko brand, kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa kama mimi, na wanaona labda gari Nice anavyofanya kazi kwenye mabasi maybe anapata pesa sana. Pana, ni juhudi tu hivyo, tuna brand kama hivyo, ndio maana watu wanakuwa wanatapeliwa, lakini sio.
Kwa jina naitwa Rosemary Ewald Mushi, ni mkazi wa Moshi Kilimanjaro, ila kwa kipindi hichi nilikuwa Dodoma. Niliingia mtandaoni kwa kupitia jina la Nice Mushi, nikamwambia naomba nitafutie kazi ya kondakta ya Tilisho. Nilivyomwomba vile akaniambia tuma majina yako matatu, nikamtajia majina yangu matatu kama nilivyotaja awali. Nilivyomaliza akaniambia tuma hela ya fomu. Nikasema pale atoe hela ya fomu kamili, nikamtumia shilingi 12,500 apate 10,000 kamili. Baada ya hapo akaniambia tuma shilingi 15,000 ya t-shirt. Nikatuma shilingi 18,000 ili apate hiyo 15,000 kamili. Baada ya hapo nilivyowasiliana naye kwenye njia ya Facebook, akaja akanipa njia ya WhatsApp, tukawa tunawasiliana kwa WhatsApp. Njia ya WhatsApp hiyo ndio akanitumia na namba ya kutuma hizo namba ya kutuma hela. Baada ya hapo akaniambia unatakiwa kuingia Jumamosi, uingie kazini uripoti. Nikamwambia mimi kwa hali yangu ilivyo ngumu hivi siwezi kuingia Jumamosi. Ngoja kwanza nifanyeje? Niombe ndugu zangu nauli nitoke Dodoma nije Dar nije nikaripoti kwenye ofisi. Baada ya hapo nilivyotuma hizo hela zote kuja kumtafuta baadaye, WhatsApp hapatikani, simu ukipiga haipatikani. Mimi nikaingia Dar jana kutoka Dodoma asubuhi. Kuja nikaanza kwenye ofisi ya Hii ya Mbuyuni. Nikamfuata yule dada nikamwambia nina shida moja mbili tatu. Nikamuelezea, nilivyomuelezea pale akaniambia ah, na yule kule pia anaitwa Naisa, akaniambia dada, hapo ushatapeliwa. Alivyoniambia vile kama alinivunja moyo. Ndio akaniambia niende kwenye ofisi ya Riverside. Nilipofika ofisi ya Riverside na yeye pia akaniambia umetapeliwa. Hapa mimi na maisha magumu, ndugu zangu wananitegemea, mamangu na watoto pia.
Kwa majina anaitwa Herosmini Mostinho Lema. Mimi ni manager wa kampuni ya Tilisho Company Limited. Shughuli zetu tunazofanya katika ni usafirishaji wa abiria. Tuna ruti tunazozitumia ni Dar es Salaam kwenda Chanika, ni Dar es Salaam kwenda Arusha, kuanzia kule Chanika, kutokea Chamanzi kuelekea kule Arusha, kutokea Kigamboni kuelekea Arusha, na vile vile tuna ruti kutokea Kigamboni kuelekea Marangu Mtoni, Mwika, Rombo, Tarakea. Vile vile tuna ruti kutokea kule Chamanzi kuelekea Mbagala rangi tatu kuelekea Marangu Mtoni, Mwika, Rombo, Tarakea. Tuna ruti nyingine ya kuanzia kule Chanika kuelekea Marangu Mtoni, Mwika, Rombo, Tarakea. Basi nipende kuambia kwamba sisi tunahuzunika sana na habari zinazotapakaa kwenye mitandao, ambapo tunaona kabisa kwamba anaumizwa mtu ambaye asiye na hatia kwa watu kutafuta maslahi ya kitu kidogo kutuharibia brand yetu. Imetuumiza sana. Naongea kama meneja. Tumeweza kupambana, tumefikisha ripoti katika vyombo vya sheria na usalama, tukatoa taarifa, lakini tunaona bado watu wanalalamika, simu zinapigwa. Sisi tumeona tuite media, wananchi wanao wapate habari kwamba hakuna kitu kinachoitwa kwamba Tilisho imetuma taarifa kwenye mtandao kwamba kuna ajira. Hicho kitu hakipo, na nimejaribu kukanusha sana na mpaka namba zangu za simu nimeweka, lakini bado watu kidogo hawaipati vizuri, watu wanatapeliwa. Kwa hiyo tunaomba hizi taarifa wawe makini, wasiamini kitu chochote kwenye mtandao. Ofisi zetu zipo wazi, email zetu zipo wazi, namba zetu za simu zipo wazi. Asije akajaribu mtu anamwambia sijui nitumie nini hela ya uniformu, sijui hela ya fomu nini, hicho kitu hakuna. Kampuni yetu sisi kwenye swala ya uniformu inatoaga yenyewe. Hakuna mhudumu mfanyakazi anakuja kuajiriwa kampuni ya Tilisho aje na uniformu, hakuna kitu kama hicho. Kampuni inamhudumia mfanyakazi kama ilivyo na anapewa stahiki zake zote kama ilivyo kwa makampuni mengine ambayo yanatoa huduma. Kwa hiyo mimi naomba nishukuru sana waandishi wa habari, sina la ziada, ila nasema tu tumeshatoa taarifa sehemu nyingi, tumeiachia mamlaka nayo itusaidie. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Fatma Ali, basi hostess Tilisho Safaris, na leo niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea ndugu waandishi wa habari na wote mliofika hapa ya kwamba kampuni yetu inatumika na watu mbalimbali kuchafua jina. Ningependa nielezee utaratibu ambao sisi tunao katika kutangaza nafasi za ajira tofauti na ambao unatumika sasa hivi. Kwa sasa watu wanatengeneza website za uongo pamoja na matangazo ya uongo yenye picha ya baadhi ya wafanyakazi wetu hususan Miss Nice kwa ajili ya kuwatangazia watu tuna nafasi za ajira, kitu ambacho sio kweli. Ningependa niwaelezee utaratibu mzuri ambao kampuni yetu inautumia katika kutoa nafasi za ajira. Tunazo kurasa za kijamii, tunao mtandao wa Instagram, tunapatikana kwa majina ya Tilisho Safaris peke yake. Hatuna mtandao mwingine wa kijamii tofauti na Instagram. Lakini pia tunazo website zetu, website ya www.tilishosafaris.co.tz, lakini pia tunazo email na tunalo sanduku la posta, na hizo ndio njia ambazo tunaweza tukazitumia katika kuhabarishana kwenye kutoa taarifa za utoaji wa ajira. Kwa sasa kampuni yetu haina nafasi yoyote ya ajira. Hivyo basi ningependa kutoa rai kwa wananchi kwamba wasikubali kutapeliwa. Kama Tilisho Safaris zinatangaza nafasi za kazi, Kuna mfumo tunaoutumia na sio kupostiana kwenye magrupu ya WhatsApp ama kwenye mitandao mingine ya kijamii kama ambavyo wanafanya. Kwa hivyo niwaombe sana serikali na wahusika wote watusaidie katika hili, maana limekuwa janga kubwa kwa upande wetu. Kwa sasa tunaweza tukachukuliwa kama matapeli, lakini sio kweli. Sisi tunazo njia zetu za kutangaza nafasi za ajira na tuliwahi kutangaza kipindi cha nyuma na hizo nafasi zikawa zimeshapata watu. Kwa hivyo hatuna tena nafasi ya ajira. Tunaomba mtusaidie katika kuwahabarisha watu. Tumekuwa tukipambana na hili kwa namna tofauti tofauti, lakini sasa kwa sababu kuna medias mbalimbali hapa, tunaamini swala letu litawafikia Watanzania wengi kwa ujumla na hata nje ya Tanzania. Tunashukuru sana.